Na tukisonga mbele, mtazamaji, watu wengine 459 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 baada ya sampuli 6193 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kwa sasa ni asilimia 7.4. Miongoni mwa walioambukizwa ni Wakenya 428 na raia 31 wa kigeni. Watu wengine wanane wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha idadi ya jumla waliofariki humo nchini kwa 5528. Wakati huo huo, chanjo milioni 11.4 zimetolewa kufikia sasa kote nchini, ambapo watu milioni 6.2 wamepata dozi ya kwanza ya chanjo na milioni wamechanjwa kikamilifu. Watu wengine 109,450, 109,450 wamepata chanjo ya kuimarisha kinga mwilini. Kulingana na takwimu kutoka kwa Chuo Kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya visa milioni 343 vya maambukizi vimethibitishwa kote duniani, huku watu milioni 5.6 wakiaga dunia.